Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tuna mpaka sasa hivi bunge linaendelea kwa ajili ya kujadili taarifa ya kamati za ukaguzi kwa maana ya PAC, LAC. Na mpaka sasa hivi tunavyoendelea, na kwamba nilipata nafasi ya kuchangia jana ingawaje muda ulikuwa ni mfupi. Sasa hoja za CAG ni nyingi, na nilisema kwamba katika hoja ya CAG hii iliyotolewa tumepigwa zaidi ya trilioni 30. Na katika hizo trilioni 30 watu wengi wanajiuliza, wao zimetoka wapi, zimetoka wapi? Lakini maeneo ni mengi ya upigaji wa fedha hizo na ubadhirifu wa fedha hizo. Na vipo vipengele vingi, kwa mfano ni zaidi ya nisema kwamba trilioni 30, lakini mimi hapa ninaweza kuzungumzia tu kama trilioni 6.5 za maeneo matano tu, trilioni 6.5 ambazo zimepigwa. Sasa hoja ya kutoku, kwa mfano katika bwawa la Mwalimu Nyerere, yule bwana kwa mujibu wa mkataba alipashwa atulipe shilingi bilioni 327.3, lakini mpaka sasa hivi fedha hizo hazijalipwa. Na CAG alipokagua alisema kwamba zile fedha hazijalipwa na wala TANESCO pamoja na Wizara ya Nishati hawajafanya jitihada zozote zile za kuhakikisha kwamba zile fedha zimelipwa. Sasa leo katika majibu ambayo yameletwa na serikali, katika majumuisho ya majibu ya serikali na katika maelezo mengine, pamoja na kwamba kamati hili halijaileta, lakini wanaeleza kwamba hilo kampuni hilo la Arab Contractors lilipewa muda wa nyongeza wa mwaka mmoja, wanaita ex gratia time, yani muda wa ongezeko ambao hauzingatii mkataba na ambao hauzingatii sheria, hauzingatii yale yaliyoandikwa kwenye sheria husika. Lakini jambo la kujiuliza, hii ex gratia time inawekwaje katika mkataba ambao tayari tulishakubaliana naye kwamba ukifanya ucheleweshaji wa aina yoyote ile sisi unatulipa 5% ya thamani ya mradi. Kwa hiyo 5% ya thamani ya mradi, Arab Contractor anatakiwa kutulipa bilioni 327.93. Lakini pia ex gratia time katika vifungu vya sheria vifungu vya mkataba vinataka lazima kifungu hicho kilipwe kwa ucheleweshaji. Sasa TANESCO hana uwezo wa kufuta mapato ya serikali yaliyowekwa kimkataba. Yaani ghafla tu nafika kwamba unasema nimefuta. Wala waziri wa nishati hana uwezo wa kufuta mapato ya serikali ya bilioni 327. Lakini wabunge tulihoji hapa bungeni, kamati za bunge zilihoji juu ya fedha hizi kwa nini hazilipwi. Na kamati za bunge ikiwemo kamati ya bajeti, ikiwemo kamati ya nishati, zote zilisema kwamba huyu Arab contractor, mjenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, alifanya uzembe na akasababisha mradi kuchelewa. Katika design ya mradi alipaswa kutengeneza matuta matatu ya kukwepesha, ya kuchepusha maji, lakini yeye akajenga tuta moja, hali iliyopelekea kujaa kwa bwawa na ujenzi wa bwawa ukasimama kwa muda mrefu kutokana na hilo kosa alilokuwa amelifanya. Sasa kwa sababu ya uzembe wake, sasa waziri wa nishati pamoja na TANESCO wanapata wapi mamlaka ya kwenda kutoa ex gratia time, yani kutoa muda wa nyongeza wa bila gharama katika mtu ambaye alifanya uzembe? Lakini kama hiyo haitoshi, waziri wa nishati amekuwa akija hapa bungeni, alikuja hapa bungeni akaja kutueleza mambo, unajua mambo ya COVID yalisababisha mradi uchelewe. Lakini unajua swala la crane, crane ilichelewa kuja ikisababisha tucheleweshe mradi. Mambo haya yote yalishakataliwa na wataalamu. Alishakuja injinia Leonard Masanja aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ndani ya kamati ya bajeti, akatueleza kwamba sababu za kuchelewa kwa mradi huu, sababu kubwa iliyosababisha ni mkandarasi mwenyewe kwa kukataa design iliyokuwa imefanywa na wataalamu. Sasa leo Wizara ya Nishati mnaenda kutengeneza utetezi wa namna hiyo, mnataka kumuokoa huyu mtu asilipe bilioni 327.93 malipo ya Watanzania. Mnaleta utetezi wa namna hiyo ili kufanikisha nini?
Waziri wa nishati aliwahi kutoa hata maelezo mengine hapa kinzani hapa ndani ya bunge, akiwa hata hajui wakati mwingine mradi huu unaisha lini. Sasa kama hujui mradi huu unaisha lini, leo expiration time imeenda kutolewa wapi? Lakini CAG wakati anaenda kukagua, CAG alipokuwa anaenda kukagua, mbona mambo ya expiration time hayakuwahi kutolewa na Wizara ya Nishati? Lakini pia hivi kweli unaweza kwenda kutoa expiration time kwa mtu ambaye wabunge wako walishakataa, technical person walishakataa? Mtu huyu alifanya uzembe wake yeye mwenyewe akasababisha mradi wetu kuchelewa na Watanzania wakachelewa kupata manufaa ya mradi huo. Leo unaenda kumpa ample time kwamba bana wewe hatukuchaji. Kwa nini sisi tusielewe kwamba wizara, waziri wa nishati wa wakati huo January Makamba pamoja na mkurugenzi wa TANESCO huyu Chande, kwamba ni jambo tu kwamba pamoja na huyu mkandarasi mwenyewe Arab Contractor walitengeneza njama za kulihujumu taifa. Walitengeneza njama za kulihujumu taifa. Kwa hiyo haya mambo ya expiration time hayawezi yakakubalika. Haya mambo ya kuleta expiration time katika hili jambo ni upigaji tu, ni ufisadi tu na hayawezi kukubalika. Na hivyo basi nimepeleka mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Spika na mwenyekiti wa kamati ya PAC yakiomba waziri wa nishati January Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO na mkurugenzi wa kampuni ya Arab Contractors wakamatwe, washtakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi na kwa kula njama za kuiba mapato ya serikali. Lakini jambo jingine katika wizara hiyo hiyo ni swala la hoja ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya uwajibikaji ya CSR. Wakati Arab Contractor anasaini mkataba na TANESCO, ilikubaliana kwamba 4% ya mapato hayo itakuwa ni miradi ya kijamii CSR na yenye thamani ya shilingi bilioni 270. Tumepigwa danadana toka mradi uanze leo miaka 6. Tumepigwa danadana, hakuna mradi umetekelezwa. Juzi hapa tukaambiwa tunajenga chuo kwa ajili chuo cha umeme pamoja na gesi. Chuo hicho tunaambiwa hatujaelezwa kwamba hicho chuo kwanza kina thamani gani, kitakuwa na gharama gani, na ujenzi unaanza lini. Mkandarasi, mradi ule umefikia 90%. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkandarasi anaweza kuondoka muda wote. Miradi yote ya kijamii haijajengwa mpaka leo. Thamani ya shilingi bilioni 270. Na hili tunaona ni njama tu. Tunapigwa danadana hapa ili baadaye huyu mkandarasi amalize mradi aondoke. Na Watanzania kwa mujibu wa mkataba wana maslahi ya bilioni 270 katika miradi ya kijamii. Hizi nazo ni njama tu. Kwa hiyo hizi nazo hatuwezi kuamini kwamba eti mkandarasi ambaye amesaini mkataba na mkataba ule ukasainiwa kisheria na alitakiwa aanze kukatwa kulingana na fedha ambazo tunamlipa kila siku, tunataka akatwe fedha hizo, alafu mpaka leo hii tunapigwa danadana eti kwamba fedha hizo miradi, hata miradi yenyewe inayotakiwa kujengwa na mradi huo mpaka leo hii hatujaambiwa miradi mingapi ya thamani gani kila mradi, mpaka leo hii mpaka mradi unafika mwisho. Kwa hiyo hili tunaamini kwamba hapa napo tunapigwa danadana ili Watanzania waibiwe fedha zao, na hili jambo hatukubali. Na pia nimemwandikia Mheshimiwa Spika na nimemwandikia mwenyekiti wa kamati ya PAC kuongeza maazimio katika hilo eneo kwamba mkandarasi Arab Contractor akatwe fedha kiasi cha shilingi bilioni 270. Huo ujanja janja unaofanyika sasa hivi hapana. Zile fedha zikatwe, miradi ya wananchi iliyokubaliwa iliyobuniwa ikajengwe yote. Miradi ya wananchi iliyobuniwa na ikakubaliwa kwa kila mmoja yenye thamani ya shilingi bilioni 270 ikajengwe yote. Lakini la pili, kwa sababu ni njama zimefanywa, wa aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO, hawa wote pamoja na kampuni la Arab Contractor, kwa sababu wamekula njama ya kuibia serikali, wakamatwe na wote wafunguliwe makosa ya uhujumu uchumi wa nchi. Hatuwezi kuruhusu fedha za wananchi maskini kama taifa letu hili. Tunaenda kuhangaika huko kutafuta mikopo, alafu fedha tulio nayo inagawanwa tu na watu. Hapana. Swala lingine katika TANESCO hiyo hiyo ni hoja ya TANESCO kushindwa kudai IPTL kiasi cha shilingi milioni 148.4, fedha ambazo ni sawa na bilioni 370. Nilikuwepo wakati fedha za escrow analipwa APTL. Nilikuwepo hapa bungeni. Zikafanyika njama, tukaambiwa hizo fedha sio fedha za serikali. Mpaka viongozi wakubwa kabisa akatuambia hizo fedha sio za serikali. Matokeo yake fedha zikachukuliwa na APTL. Mwisho wa siku Standard Chartered imekuja juu kutudai fedha hizo, kwamba hizo fedha wanapashwa kulipwa wao. Sasa toka hukumu itolewe Machi Mwaka 2021 mpaka leo hii mahakama ya usuluhishi ilitutaka sisi tumlipe Standard Chartered, lakini mahakama kuu ilipo review ikaona kwamba IPTL anatakiwa tulipe sisi ili sisi tuipe benki ya Standard Chartered. Lakini mpaka sasa hivi toka mwaka 2020, toka mwaka 2021 mpaka sasa hivi fedha hizo hatujalipwa. Sababu za kutokulipa, mkurugenzi huyu ambayo Harbinder Singh Sethi alikuwa ndani, lakini baadaye aliachiwa na alikuwa ameshafunguliwa makosa tayari ya uhujumu uchumi, baadaye akaachiwa na mpaka aachiwe mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea. Hizi fedha bilioni 370 hazijalipwa mpaka sasa. Na mkaguzi alipoenda kwenda kukagua amekuta hakuna jitihada zozote za Wizara ya Nishati, amekuta hakuna jitihada zozote za TANESCO za kuzidai fedha hizo. Sasa kama unajua we waziri wa serikali ulioapishwa kwa sheria za nchi kwamba kwenda kulinda maslahi ya taifa, unajua mahakama kuu ya nchi hii imeshaagiza yule Harbinder Sethi kampuni lake na kampuni lake la IPTL wanatakiwa kulipa. Kwa nini umeshindwa kudai fedha hizo? Una maslahi gani nyuma ya pazia ya hizo fedha? Ni fedha za Watanzania. Huyo mtu ameshindikana vipi kukamatwa? Ameshindikana vipi kuchukuliwa rasilimali zake ili kulipa fedha zinazotakiwa na Watanzania? Kwa hiyo mkaguzi akakuta hakuna kinachoendelea, na sasa hivi nimesoma majibu ya serikali katika yale majibu ya majumuisho, taarifa ya majumuisho ya majibu ya serikali ambayo ina kurasa 1111. Nimesoma, hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi. Hakuna jitihada zozote zilizofanywa na Wizara ya Nishati, hakuna jitihada zozote zilizofanywa na Wizara na TANESCO yenyewe. Sasa kutokuchukua hatua wakati sheria inakutaka kuchukua hatua, kutokuwajibika kwenye eneo ambalo unatakiwa kuwajibika ni matumizi mabaya ya ofisi. Ni lazima itakuwa tu kuna kitu ambacho kinachokufanya wewe usichukue hiyo hatua, aidha unanufaika, unapata maslahi binafsi. Na mimi naamini kwamba kitendo cha waziri wa nishati, aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba na Bwana Chande wana maslahi na hili jambo, ndio maana wameshindwa kuchukua hatua, wameshindwa kutekeleza agizo la mahakama, wameshindwa kutekeleza maslahi ya Watanzania. Leo hii sisi ilipotokea tunadaiwa hela za Symbion bilioni 360 zililipwa siku moja. Lakini leo sisi tunamdai APTL akiwa yuko hapa nchini na aseti zako ziko hapa nchini, tumeshindwa kuzichukua bilioni 370. Naamini kabisa kwamba nimepeleka maombi kwa Mheshimiwa Spika kuomba kuongezea maazimio katika hili eneo kwamba hatua kali za kiutawala na kisheria zichukuliwe hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba, lakini na Bwana Chande na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande pamoja na mmiliki wa IPTL Harbinder Singh Sethi. Hawa wote wakamatwe, washtakiwe kwa makosa ya hujumu uchumi, na ifanyike hivyo, na tuhakikishe kwamba zile fedha za Watanzania bilioni 370 zote zimepatikana. Jambo jingine katika hoja za mkaguzi ni hoja ya CAG kuhusu mikopo na deni la serikali. Katika mikopo hii ya serikali, ukisoma jedwali la 17 katika taarifa ya CAG eneo la serikali kuu, ukurasa wa 56, inaeleza kwamba waziri wa fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba alikopa trilioni 1.285 nje ya bajeti iliyoruhusiwa na bunge bila kibali cha bunge, na hakupata kibali chochote katika kufanya hivyo. Lakini la pili, waziri huyo ameenda kukopa mikopo nje ya nchi, ameleta mikopo hiyo imeenda kupitilizwa kwenye miradi moja kwa moja, na mingine ikawekwa kwenye akaunti ya mfadhili, nyingine ikawekwa kwenye akaunti ya miradi moja kwa moja, jambo ambalo ni kinyume cha utaratibu, kinyume cha katiba, kinyume cha sheria yetu, kwamba fedha zote za umma zinapokusanywa zinawekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali, na zinapotoka kwenye mfuko mkuu wa serikali ndio zinaenda kwenye maeneo mengine. Hapa waziri wa fedha amekopa trilioni 2.531. Alipozikopa trilioni 2.531, trilioni hizo akazipeleka moja kwa moja kwenye miradi, akazipeleka moja kwa moja Zingine zikapelekwa kwenye akaunti za wafadhili, zingine zikapelekwa moja kwa moja kwenye miradi. Na sheria yetu inatutaka fedha zote za umma zinapokopwa lazima ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ambazo haziingii kwenye mfuko mkuu wa serikali ni zile zilizotungiwa sheria maalum. Ni zile zilizotungiwa sheria maalum. Zile zote ambazo hazijatungiwa sheria maalum, ambayo wajibu wake ni kuingia kwenye sheria, lazima ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali, zinaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Waziri huyu amefanya hayo. Sasa unajiuliza, huyu waziri wa fedha anajua sheria lazima fedha ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ameenda amezipeleka kwenye miradi moja kwa moja. Alikuwa anataka kukwepa nini? Sheria inamtaka kuingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali. Yeye amezipeleka nje ya mfuko mkuu wa serikali zaidi ya trilioni 2.531. Kama sio wizi, kama sio ufisadi, kama sio rushwa, ni nini? Lakini la pili, bajeti zote zinaidhinishwa na bunge. Activity zote zilizopangwa zinaidhinishwa na bunge. Tunaamua sisi wabunge hizi activity tutapata fedha ndani ya nchi na zingine tutakopa. Bunge lilishaidhinisha fedha za miradi ya maendeleo na miradi inayoenda kutekelezwa. Waziri unaenda kukopa zaidi ya trilioni 1.2, zaidi ya trilioni 1.285, kwa maana ya trilioni 1 bilioni 285. Unaenda kukopa nje ya budget, nje ya kibali cha bunge. Ulikuwa unataka kufanikisha nini? Na ulikopa hizo fedha kuzipeleka wapi? Kama wananchi kupitia bunge lao walisema miradi ni hii na bajeti ikaruhusiwa na mikopo ulioruhusiwa na bunge uliruhusiwa. Hii ulioenda kukopa zaidi ya kibali cha bunge, ulikuwa unakopa kufanikisha miradi gani? Na mambo haya tumeyauliza, hakuna majibu. Na hata mtu mwingine akitaka kusema kwamba mwaka 2021 mwaka 2022 tulipokea fedha za uviko trilioni 1.3, na wakati huo mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, zililetwa hizo fedha ndani ya kamati tukalizia kwamba ziongezeke kwenye bajeti kwa sababu zilikuja ikiwa bajeti imeshaongezwa, imeshapita. Rais wetu akasema amepata fedha za uviko zitakazosaidia kwenye maeneo ambayo tumeumizwa sana na uviko. Tukazipokea hizo fedha zikaongezwa kwenye bajeti, tukaleta bungeni, bunge likaidhinisha. Lakini hizi trilioni 1.285 au trilioni 1 na bilioni 285 hazikuletwa kwenye kamati, hazikuletwa bungeni. Waziri alipata wapi mamlaka hayo? Sasa sheria zetu zinakataa. Sheria yenyewe ya Government Loans, Grants and Government Loans, Guarantees and Grants Act inakataa utaratibu huo. Sheria ya bajeti inakataa mambo hayo. Sheria za fedha zinakataa mambo hayo. Kwa hiyo haya ni matumizi mabaya ya ofisi na kwa mujibu wa sheria ya kanuni za adhabu ni makosa makubwa kufanya hivyo. Lakini kufanya hivyo maanake huyu ni ufisadi, ni rushwa, ni wizi. Kwa sababu kama ni kwa maslahi ya taifa, hauwezi ukatengeneza jambo ambalo linakinzana na sheria. Na hata kama ukipata jambo ambalo sio la kawaida, si unaenda kwa wenzako, bunge lipo, unaenda kulieleza kupitia kamati, kupitia bunge, unapata kibali, unafanya. Kwa hiyo inaweza katokea kweli, mnaweza mkapitisha budget, baadaye akatokea mambo ambayo sio ya kawaida, lazima muitane, muambizane. Kamati iambiwe inayokusimamia na bunge liambiwe linalokusimamia. Waziri alipata wapi mamlaka hayo? Sasa kwa kuwa leo ndio tunaendelea na mjadala wa kupitisha na kuweka maazimio mazito ambayo yataleta heshima kwenye nchi yetu, ambayo yataleta nidhamu kwa watumishi wa umma wote ambao wanapewa nafasi mbalimbali. Nimepeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Spika, nimepeleka mapendekezo kwa mwenyekiti, ili sasa ikiwapendeza tuingize mapendekezo mengine mapya juu ya hili eneo. CAG na TAKUKURU wafanye uchunguzi na ukaguzi maalum wa deni la taifa, na waende wakakague miradi ambayo ilipelekewa fedha ya trilioni 1 bilioni 285. Ni miradi gani ambayo yenyewe kwanza haikupitishwa na bunge, ilipelekewaje fedha miradi ambayo haikupitishiwa na bunge? Lakini pia wakafanya ukaguzi eneo la fedha zilikopelekwa trilioni 2 bilioni 500, kama sikosei, bilioni 500, bilioni 531, bilioni 2 bilioni 500, trilioni 2 bilioni 531.
Wakafanye ukaguzi katika hilo eneo kujua fedha hizo zilienda kutekeleza miradi gani, zina uhalali gani, na kwa nini waziri wa fedha aliacha sheria akaenda kwa utaratibu wake anaotaka yeye. Lakini na la tatu, hatua kali za kiutawala zichukuliwe kwa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba na aliyekuwa mlipaji mkuu wa serikali ndugu Emmanuel Tutuba ambaye sasa hivi ni governor wa Benki Kuu. Nini hawa watu wakamatwe na washtakiwe tu kwa makosa ya hujumu uchumi, hakuna namna nyingine. Hivi taifa maskini kama hili unaweza ukaenda kukopa fedha trilioni 1 bilioni 285 bila wenzako kuambia, bila kuliambia bunge, bila kuambia Watanzania mpaka leo? Unaweza kwenda kukopa fedha ukawa unazipeleka kwenye miradi moja kwa moja. Hata CAG hazioni fedha zinazopelekwa kwenye miradi moja kwa moja, CAG hazioni kwa sababu fedha zinazotoka kwenye mfuko mkuu wa serikali huwa zina signature ya CAG ili jicho lake lianze kuziona toka siku zinatoka. CAG amekwepa, bunge limekwepwa. Kwa maslahi ya nani? Na mwisho nalotaka kuliongelea hapa, niliongea jana, miongozo ikawa mingi. Miongozo ikawa mingi sana. Lakini najua ilikuwa ni miongozo tu ya kutaka kunifanya nisiendelee kuchangia. Kwa maana haya yote jana ningeyaongea, lakini miongozo ikawa mingi tu ambayo ilikuwa necessary. Sasa katika uchambuzi wa taarifa hii, ujenzi wa SGR kipande kile cha loti namba 3 na loti namba 4 ambayo lilipewa kampuni la Yapi Markezi kwa njia ya single source, kwa njia ya mzabuni mmoja bila sababu zozote zile za msingi, na serikali ikaacha kufanya ushindani. Huyu Yapi Markezi amejenga loti namba 1 ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, akajenga loti namba 2 ya kutoka Dar es Salaam ya kutoka Morogoro kuja Makutupora. Hizo loti mbili. Na katika kufanya hivyo alipojenga loti ya kwanza, loti 1 ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, kwa sababu alitumia njia ya ushindani, average ya kilomita 1 ya SGR alijenga kwa bilioni 9 kilomita 1. Alipokuja loti ya kutoka Morogoro kuja Makutupora alijenga kwa bilioni 10 kwa kilomita 1. Lakini alipokuja kujenga huku, alipokuja kutumia njia ya single source kutoka Makutupora kwenda Tabora na kutoka Tabora kwenda Isaka, amejenga kwa average ya trilioni 12.5, zaidi ya bilioni 5, zaidi ya bilioni 3 kwa kilomita 1. Iliongezeka bilioni 3 kwa kilomita 1, na hapa aliachwa kwamba hakuna kushindana. Sasa zikaanza kutolewa taarifa, maelezo. Maelezo ya kwanza, wewe unajua kwamba eneo la kutoka Makutupora kwenda Tabora lina changamoto, lina maeneo oevu, lina nini, lina maeneo oevu. Kwa hiyo lazima gharama iliongezeka. Hiyo bilioni 3 iliongezeka kwa kila kilomita ilisababishwa na jambo hilo, jambo ambalo ni uongo. Eneo la kutoka Morogoro kuja Makutupora tumepita mpaka kwenye miamba, tumechoronga miamba zaidi ya kilomita 20. Tumejenga mahandaki, tumepita kwenye mito mingi. Hakuna wilaya, hakuna mkoa wenye mito mingi kama Morogoro, lakini bado ilikuwa bilioni 10. Leo hapa utatueleza jambo gani? Ikaelezwa hoja nyingine eti unajua bei za kutoka mwaka 2017 ambako ilijengwa loti 1 haziwezi kulinganishwa na bei ya kujengwa loti 3 na loti 4 kwa mwaka 2022. Sasa hizo nazo ni za uongo. Kwa sababu gani? Mwaka 2017 tulipojenga loti 1 tulijenga kwa average ya kilomita 1 bilioni 9. Lakini tukajenga kwa njia nyingine ya ushindani loti namba 5 ambayo ni Isaka Mwanza, ambayo nayo tulijenga kwa bilioni 9.1. Sasa ukisema kwamba ina maana kwamba toka mwaka 2017 mpaka mwaka 2020 iliongezeka kwa 0.1 tu bilioni kwa kilomita. Sasa wewe leo kutoka mwaka 2020 kuja mwaka 2021 ni mwaka mmoja tu. Hiyo bei unayoisema wewe ya trilioni ya mabilioni hayo ya fedha haina justification. Haina justification.
Lakini pia kamati hapa ilikuwa inatuthibitishia kwamba walipoacha tu njia ya ushindani, kilomita moja ya SGR iliongezeka kutoka zero, kutoka hiyo niliyoisema kwamba kutoka bilioni 9 au bilioni 9.1 ile ya Mwanza ikaenda mpaka kwenye bilioni 12.5. Kama nilivyosema, hili ni ongezeko la bilioni 3 kwa kilomita mpaka bilioni 4 kwa kilomita moja. Ndio iliyoongezeka na kuisababisha serikali ya kula hasara ya trilioni 1.7 katika hiyo miradi. Lakini jambo lingine, wewe umekatazwa. TRC walipoipelekea bodi ya zabuni kwamba wanataka mkandarasi mmoja, ilikataa. Wakakata rufaa kwa PPRA. PPRA akawaambia bodi ya zabuni iko sawa. Sasa wewe umeshakatazwa na bodi ya zabuni. Umeshakatazwa na PPRA ambao ndio msimamizi mkuu wa sheria za manunuzi nchini na manunuzi yote nchini. Umeshakatazwa. Lakini bado TRC wakaenda kusaini mkataba. Na hizi mamlaka zilikataa kwa sababu ilikuwa ni uvunjifu wa sheria ya manunuzi namba 7 ya mwaka 2011. La kwanza hilo, pamoja na kanuni zake ikiwepo kanuni yenyewe ya single source ya 161, kwa sababu huyu hakukizi matakwa ya single source. Lakini pia walisema utapataje value for money bila kushindanisha? Kwa sababu ushindani wa makampuni tofauti ndio unaotufanya sisi tupate value for money. Kwa hiyo PPRA ikakataa, bodi ya zabuni ikakataa. Pamoja na hayo yote ukataliwa, waziri wa fedha kupitia katibu mkuu hazina au mlipaji mkuu wa serikali PST akatoa barua yenye kumbukumbu namba PST stroke gen stroke 2021 stroke 01 stroke 55 kuwataka TRC waingie huo mkataba kati ya TRC na Yapi Markezi ambao ulikuwa unaliumiza taifa letu, ambao ulikuwa unaliumiza taifa letu. Lakini hoja nyingine iliyotolewa ni kwamba eti tulilazimika lazima tupokee huo mkopo kwa sababu benki ya Standard Chartered ilitaka kwamba ili itupe mkopo wa kujenga hiyo loti 3 na loti 4 ni lazima tumpe, lazima mjenzi awe mkandarasi awe Yapi Markezi. Sasa hii ni nchi ambayo ina utawala kamili. Hatuwezi sisi nchi yenye utawala kamili tukaongozwa na mkandarasi anayekuja kujenga. Lakini pia hatuwezi kulazimishwa masharti ambayo yanaliua taifa letu. Yaani sisi tule hasara ya trilioni 1.7 kwa ajili ya kumfavor mtu mmoja. Haiwezi kuwezekana hivyo. Lakini pia mikopo yote hapa nchini inachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Mikopo yote tunayochukua ndani na nje ya nchi inachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hauwezi kwenda kuchukua mikopo kwa kuvunja sheria za nchi. Lakini hata hivyo, hawa watu wa Wizara ya Fedha walikuwa na uwezo wa kuprovide financing agreement waliopewa masharti hayo kwenye mkopo, na hiyo benki ya Standard Chartered mkaguzi naamini hawakumpa financing agreement ili asome hicho kipengele kama kweli kipo. Hata bodi yenyewe ya zabuni ya TRC haikupewa hiyo financing agreement. Je, kwenye financing agreement, kwenye contractual yetu kati yetu na Standard Chartered inayotaka kutupa fedha, waliweka kweli hilo shinikizo la kwamba lazima sisi tumpe Yapi Markezi mkataba? Waliweka hilo sharti? Hawakufanya hivyo. Sasa kwa sababu ili kudhibitisha kama kweli hilo sharti lilikuwemo kwenye masharti ya mkopo, na kama nilivyosema, hata kama hiyo ndivyo ingekuwa hivyo, sisi tunafuata sheria zetu. Sheria yetu ya manunuzi inasema nini? Sheria yetu ya manunuzi inasema lazima njia ya ushindani itumike ili kuweza kupata bei yenye thamani ya bidhaa, kwa maana ya value for money. Sasa value for money utaipata? Value for money utaipata bila ushindani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba katika hili jambo ambalo limekuwa likipigiwa lakini lingine ninaloamini la kwamba hata hayo yote yamefanyika, kwani tulikuwa na dharura gani kujenga huo mradi? Mradi wenyewe wa loti 1 wa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro hatujamaliza. Mradi wenyewe wa kutoka Morogoro kuja Makutupora hatujamaliza, na yote iko kwenye hatua, miaka leo nenda rudi zaidi ya miaka 6 hatujamaliza, na huyo huyo mjenzi huyo huyo. Leo tumeshaambiwa loti 1 iko 98%. Leo karibu ya miaka 3 toka tuambiwe hivyo, hakuna hatua inapigwa. Loti 2 iko 93.3%. Miradi hii haijaanza kufanya kazi mpaka leo.
Anakuja kuongezewa kilomita zingine zote hizo. Na taarifa zilizopo hivi sasa, kwa taarifa zenyewe za Wizara ya Uchukuzi wakati wa bunge la bajeti, loti 3 mpaka sasa hivi miaka miwili imepita iko 7%. Loti 4 mpaka sasa hivi inayotekelezwa na Makezi iko 2.39%. Sasa pressure tuliyokuwa nayo ya kuwapa huu mkataba haraka haraka ulikuwa ni nini kama sio kuwahi rushwa? Hii ilikuwa ni kuwahi rushwa tu, hapakuwa na jambo jingine. Yani sababu ya haraka ya kuingia mkataba wa haraka haraka na hawa Yapi Makezi ilikuwa ni nini kama utekelezaji wa miradi huko 7% na mwingine huko asilimia? Kwani tuliogopa nini kutangaza? Kama ana bei nzuri si angeshinda tu. Mbona loti 1 tulitangaza akashinda, loti 2 tukaweka utaratibu mzuri akashinda, si angeshinda tu? Nini kilichofanya apewe yeye peke yake? Lakini pia naamini kwamba alipewa akiwa hajakamilisha loti 1 na loti 2. Tulikuwa tunataka kufanya nini? Hivyo kiujumla, kampuni la Yapi Makezi, moja, si kampuni pekee hapa nchini ambalo linaweza kujenga reli, na wakati huo tulikuwa na kampuni jingine la CCECC, wangeweza kuchuana tu hao wawili, hata tulionao basi, ambao wote wako site, hata wawili tu hao wangeweza kuchuana, lakini ikakwepeshwa, akapelekwa mkataba wa makubaliano kwa unaona kabisa kwamba pale fedha za umma zimewekewa syndicate za kuliwa. Trilioni 1.7 kwa nchi maskini kama mkataba mmoja trilioni 1.7. Alafu sisi wabunge tukae kimya, si bora hata tuache huo ubunge? Hivi kweli utakuwa mwakilishi wa wananchi hao wanyonge ambao hata vijana wao wanasoma kwenye shule, wazazi wanasomesha vijana wao kwa gharama kubwa, wanamaliza masomo mpaka chuo kikuu hawana ajira, alafu fedha zinakuja kugawanwa hapa na watu. Wagonjwa wanaenda kufa, hawana. Watanzania maskini wanashindwa kulipia hata miili ya ndugu zao waliopoteza maisha yao, waliofariki. Watanzania maskini analipa kodi mpaka ya kulipia maiti ya ndugu yake, kwa sababu hatuna fedha, sisi ni nchi maskini. Alafu fedha zinagawana na watu, alafu mbunge wa umma ufike hapa bungeni unyamaze kwa kumlinda mtu mmoja, eti kwamba wewe unajua sijui kitu gani, kwa ajili ya nini? Watanzania hawana huduma za afya. Watanzania ajira vijana hamna. Watanzania wana maisha ya dhiki, mambo ya elimu hayajakaa vizuri, mambo ya barabara hayajakaa vizuri. Watanzania wana dhiki za kila aina. Ukienda kwenye kilimo matatizo makubwa, ukienda kwenye mifugo matatizo makubwa, kila mahala wana matatizo makubwa. Nchi maskini zinazopigwa kila upande, pamoja na mikataba ya hii mibovu inayoendelea kuingiwa kila wakati. Alafu wabunge wa umma usimame unyamaze kwa kumbeba nani? Hatuwezi kukubali. Na nimeandika na jana nilisema, nitarudia. Nimemuomba kabisa mwenyekiti wa kamati na mheshimiwa spika wakubali kuongeza azimio jingine. La kwanza, ninaomba kuongeza maazimio mawili katika taarifa ya kamati ya PAC na kwamba bunge liazimie: moja, kufanya tathmini wafanye tathmini kwanza ya mkataba huo wa loti 3 na loti 4, kufanya tathmini huyu amejenga kaishia wapi na nini na nini, yani wakamilishe hiyo na wauvunje huo mkataba. Na baada ya hapo tutafute chanzo sahihi cha mapato ambacho tutajenga hizo reli, sio kwa kuliumiza taifa. Hatuwezi kuliua taifa hili kwa sababu tu ya kufeva watu fulani. Tunauvunja mkataba kati ya uvunjike huo mkataba wa TRC na Yapi Makezi wa loti 3 na loti 4 na kutangaza zabuni hiyo upya baada ya kuwa tumepata financing ambayo iko salama, financing ambayo haitawaumiza Watanzania. Lakini la pili, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi wa Yapi Makezi na wote waliohusika wakamatwe na washtakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi na kuhakikisha kuwa hasara ili walioingiza serikali inalipwa. Kwa mkataba huu hasara iliyoingizwa serikali ni trilioni 1.7. Kwa hiyo siku ya kuvunja mkataba watakuwa wamejua mpaka sasa hivi tumeshaingia hasara kiasi gani. Na watu hao wasilete mambo ya, mnaleta mambo ya undugunization nao ya kufahamiana kwenye mambo makubwa haya ya kitaifa. Huyu Kungu Kadogosa is my brother mimi. Lakini hatuwezi kuzungumza my brother katika maslahi ya nchi. Unazungumza eti mara huu sijui ametoka sijui wapi. Tunazungumzia hapa maslahi ya Watanzania, mnaanza kuya personalize. Lazima tuhakikishe msumeno unakata bila kufata huyu ni nani na huyu ni nani. Na nihitimishe waandishi wa habari kwa kusema, kwa sababu huenda nikawachukulia muda wenu mwingi mno, Kianza kuzungumza mambo haya kwa kumalizia tu kwa kusema katika hizi hoja tano tu ambazo nilizoziweka hapa, hoja tano nilizoziweka hapa, serikali katika eneo la SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, APTL na mikopo, kuna ubadhirifu na upigaji wa trilioni 6.5. Katika maeneo matano tu niliyoyataja hapa kuna upigaji wa trilioni 6.5. Sasa unashangaa na hizi ni kati ya zile trilioni 30 nilizozizungumza kwamba katika taarifa hii ya CAG tumepigwa trilioni 30. Sasa kwa sababu muda ni mfupi, siwezi kuliongelea ili jedwali langu hapa linaloelezea trilioni 30 lina item 17 linalozijenga zile trilioni 30. Alafu anatokea mtu mwenyewe kabisa, yani waziri wa fedha, yani mpaka wakati mwingine unasikitika. Yani unasema jamani, sasa yani hivi ni nini yani tatizo? Unasema oh, wewe unazungumza bajeti nzima ya serikali. Bajeti nzima ya serikali unazungumzia bajeti nzima ya serikali ni trilioni sijui 40 na kitu. Pina anasema ukiondoa mishahara na nini, Pina anazungumzia kuna wizi wa trilioni 30. Sasa unajiuliza, huyu anazungumza waziri wa fedha kweli? Kweli kweli kabisa anazungumza waziri wa fedha. Wakati unajua upigaji huu, upigaji wa fedha na rasilimali za umma hauko kwenye bajeti pekee. Kwa mfano, matumizi na mapato. Kama una mapato ya bilioni ya trilioni 40, halafu na matumizi una trilioni ngapi? 40. Jumla ni trilioni 80. Kwa hiyo watu wakipiga mapato, wakaja wakapiga na matumizi, maanake yamepigwa mapato, yamepigwa na nini? Na matumizi. Unapata pale tayari trilioni 80. Lakini bado una rasilimali za nchi. Watu wameiba madini. Sasa watu walioiba madini ni fedha za mkataba wa mwaka mmoja. Watu wamekuibia madini, madini yako kwenye bajeti, si ni rasilimali? Watu wameiba magogo, magogo yako kwenye bajeti. Watu wameiba kwenye mkataba. Mkataba kwa mfano wa SGR, fedha za SGR ziko kwenye mkataba wa mwaka mmoja, si ziko kwenye bajeti ya miaka kadhaa. Sasa kwa nini unazungumza kama layman na wewe ni mtu msomi na unajiita sijui mchumi daraja la ngapi? Sasa nyingine watu hao wakaguliwa hata vyeti vyao. Wakaguliwa hata vyeti vyao kwa sababu ni too shame. Mnaanza kuargue katika bunge la Jamhuri ya Muungano, bunge la Watanzania ambalo wanawategemea viongozi, muingie FM kuzungumza mambo yao very seriously, alafu mnaanza kuzungumza mambo kama watoto wadogo. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hatua zinachukuliwa. Nimesubmit mpaka hilo jedwali linalozungumzia trilioni 30. Alafu waziri wa fedha atoke na mimi kwenye mdahalo tuzungumze hizo trilioni 30. Si ni hivyo tu? Na mimi ninamwalika kwenye mdahalo waziri wa fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba tuzungumzie juu ya zile trilioni 30. Mbona nimeshazungumza hapa bungeni zaidi ya miezi 6, ameshindwa kutoka hadharani kukanusha. Anaenda kuzungumzia kuiba muda wangu naochangia bungeni, kuniharibia muda ninaozungumzia niliotumwa na Watanzania.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.